Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Bwana, kitu ambacho amekifanya Harmonize bwana ni kitu wazungu wanaweza kusema kwamba ni extraordinary kwa sababu superstar msanii kama yeye alienda Zanzibar kwa ajili ya kuhave fun, kuenjoy maisha na mpenzi wake mpya msichana wa kizungu raia wa Australia ambaye anafahamika kwa jina la Brianna. Ni kwamba alienda kule kwa ajili ya kuhave fun baada ya kumaliza show mbili ambazo aliperform, show mbili at the same night, yani katika usiku mmoja alifanya show mbili kama alivyoelezea katika video zilizopita. Kulikuwa kuna Komaa concert ambayo ilikuwa inafanyika Kawe Tanganyika Packers, iliandaliwa na EFM, na pia vile vile at the same time kulikuwa pia kuna show upande wa pili ambayo iliandaliwa na Clouds pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla. Show ilikuwa inakwenda kwa jina la Battle la Dar. So Harmonize alialikwa katika show zote hizo mbili na kwa bahati nzuri alipata muda na nafasi ya kuattend katika show zote hizo mbili. So baada ya hapo akaamua aingie kidogo Zanzibar kwa ajili ya kuhave fun na vitu vingine kama hivyo, na kweli hilo swala lilitokea, na kwa bahati nzuri ni kwamba Harmonize alipofika kule, of course ali have fun, lakini kuna vitu vimetokea vingi sana. Matukio ambayo yametokea kule Zanzibar kiukweli ni mengi sana, na leo niko hapa kwa ajili ya kuletea tukio moja baada ya lingine ambayo yametokea kule Zanzibar. Na tukianza na tukio la kwanza kabisa ambalo limemkuta kule Harmonize bwana, ni kwamba aliamua kwanza kabisa aanze kufanya usafi. Tokea siku ya jana tulianza kuona alikuwa anafanya usafi, alikuwa anaokota chupa na pia vile vile aliwaasa vijana kwamba wasio wanatupa chupa baharini sio kitu kizuri, kwa sababu Zanzibar ni mji wa utalii zaidi. Sasa utalii pia mazingira yanahusika kwa hali ya juu, kwa hiyo mazingira unavyoyachafua unasababisha watalii nao pia wasivutiwe na mazingira ya pale. Hivyo basi Harmonize akaamua awe anaokota chupa na vitu vingine kama hivyo, lakini baada ya kuokota chupa ni kwamba akaamua vile vile basi aongezee tena swala jingine, ambapo siku ya leo sasa tena tukamwona akifanya zoezi hilo, lakini amemhusisha pia diwani, kiongozi wa serikali wa eneo lile, wakaingia tena baharini kule ufukweni kwa ajili ya kuokota chupa akiwa na mabeach boy na watu wengine kibao ambao wanafanya biashara zao za kila siku maeneo ya kule ufukweni Zanzibar. So hicho ndio kitu ambacho Harmonize alikifanya kwa siku hii ya leo, na video nimesha post, nadhani utakuwa umeiona, lakini kama hujaiona basi katika channel yetu tumeweka full video kuhusiana na hiyo situation. Lakini pia vile vile baada ya kufanya hivyo akazungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo zoezi lilienda vizuri kiukweli, ilikuwa ni kama wanafanya kazi lakini pia at the same time wana have fun, yani ni kama burudani pia kwa wakati, kwa namna moja au nyingine. So Harmonize bwana alikuwepo na vijana kibao tu kule baharini kwa ajili ya zoezi hilo la kuokota chupa.
Tunafanyaje masela? Safisha. Safisha bechi, safisha bechi. Ama usafi machupa. Let's go, let's go, let's go. Ninachojua masela. Ndio maana tulikishi hela. Majungu andika kwa dela. Mara kumi wanangu wasinde. Tunafanyaje?
Yeah, so hivyo ndivyo hali ilivyokuwa kule baharini wakati wanaokota chupa na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia vile vile ilikuwa ni moment nzuri, lakini kuna matukio mengine pia Harmonize aliyafanya wakati huo huo, wakati huku akiendelea na hiyo business ya kuokota chupa.
Usafi tunauweza na ndio maana tunaimba na kucheza. Bichi inavyotupendeza ni wazungu wamesha. Usafi tunauweza.
Yeah, so baada ya hapo ni kwamba Harmonize aliamua wapoze vijana ambao walijitokeza katika zoezi hilo la kuokota chupa na yeye, ambapo kiukweli walikuwa ni watu wengi sana. Kwa hiyo najua lilikuwa ni kali ukizingatia kwamba ilikuwa ni majira ya mchana kabisa kama saa 8, saa 9, saa 7, ni kwamba jua lilikuwa kali mno. Kwa hiyo aliwapoza vijana ambao walijitokeza kumuunga mkono kwa ajili ya kuokota chupa. Kwa hiyo ni kwamba Harmonize alikuwa akitoa elfu kumi elfu kumi kwa kila mtu ambaye alikuwa na happen, lakini walikuwa ni vijana wengi sana. Kwa hiyo alikuwa anagawa pia, aliwapa pia pesa kidogo kwa ajili ya maji na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ukizingatia kwamba wale pale ni mabeach boy, maisha ni magumu sana sehemu zile. Kwa hiyo of course wametumia muda wao, akaona wapoze kwa hela kidogo.
Kaa kwenye mstari wa mstari, mbona tamaa wewe?
Yeah, so watu walikuwa ni wengi, kwa hiyo ndo maana kwa hiyo akawa anawapa pesa na vitu vingine. Kitu kingine ambacho kimetokea pia wakati wanaokota chupa ni kwamba Harmonize pia alizungumza, alitoa speech kidogo kuhusiana na hiyo situation nzima ya kufuata swala zima la usafi, na ukizingatia kwamba yeye alichaguliwa kama balozi wa kuweka jiji safi, alichaguliwa kama balozi wa usafi hapa Dar es Salaam na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla. So the same thing applies pia, akatoa speech kidogo, alikuwa akizungumza na vijana.
Na mheshimiwa diwani hapa, yani nipigie nikampa wazo, tukakutana tukazungumza, tukaitana, tuna washikaji hapa kama unavyoona, dada zetu, kaka zetu, tumesaidiana kwa pamoja, tumefanya usafi eneo hili. Beach boy. Mabeach boy, eneo hili ni ndogo lakini ni kubwa, na tunaamini ufanyaji wetu wa usafi hatuwezi kusafisha Zanzibar nzima, lakini pamoja na
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilicho happen. Lakini pia vile vile siku hii ya leo bwana, hiyo habari imesambaa sana katika mitandao ya kijamii, page tofauti tofauti wameandika kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba Harmonize agawa pesa visiwani Zanzibar baada ya kufanya usafi ufukweni. Kiurefu zaidi kwenye caption imeandika kwamba bwana, headlines za mwanamuziki Harmonize TZ ambaye pia ni balozi wa usafi akiwa visiwani Zanzibar, ambapo mara baada ya kumaliza zoezi la kufanya usafi katika eneo hilo la ufukwe wa Zanzibar aliamua kugawa pesa kwa watu walioshiriki naye au walioshirikiana naye katika zoezi hilo. Kupitia video clip ambayo ameshare katika ukurasa wake wa Instagram, ameonyesha msanii huyo akitoa kiasi cha pesa ambacho hakijajulikana mara moja kwa watu waliopanga mstari baada ya kumaliza zoezi la kufanya usafi huko Zanzibar visiwani. Lakini ukiachana na hiyo situation pia vile vile ni kwamba amezungumza pia ukiachana na hiyo situation ya kugawa pesa pia vile vile ni kwamba katika ukurasa wake wa Instagram wakati anaposti hiyo video pia aliweka caption pale ambayo inasomeka kwamba we done for today, yani tumemaliza kwa siku ya leo, everyone out there, let's do this, protecting blessings. Amesema kwamba kila mtu huko alipo basi tufanye hivi kwa ajili ya kulinda baraka zetu, that we just go far, free from God, that we got for free from God, yani tulinde baraka zetu ambazo tumepewa bure kutoka kwa Mungu. Harmonize akaendelea kuandika kwamba that we just get free from God, remember there is a lot of generation, kwamba kuna vizazi vingine kibao, they wanna see it clean so can enjoy like the way we do. Yani tukumbuke tu kwamba kuna vizazi vingine wanataka pia waone mazingira ya, wanatakiwa kuja kuona mazingira yakiwa safi na wenyewe pia waenjoy kama sisi tunavyoenjoy. Yani wanasema kauli mbiu ya kuendelea na usafi au kauli mbiu ya usafi ni kwamba weka mazingira yawe safi kwa ajili ya vizazi vijavyo. So hicho ndio kitu ambacho amesisitiza hapo Harmonize. Hicho ni kitu positive sana. Ukiwa kama mdau unazungumzia swala hilo, weka maoni yako chini hapo katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.